Kumbe Simba Day itacheza na timu ya APR mjini Dar es Salaam. Pia APR itacheza mechi ya kirafiki na timu ya Yanga, na APR pia nao wakipima wakitesti mitambo kabla ya kuanza mashindano ya ligi ya mabingwa. Yanga na Simba hawataanzia mechi za awali, lakini APR itaanzia mechi za awali. Kwa hiyo
Tunaungana na Clever Kazungu kutoka nchini Rwanda pale Kigali, ambapo tunapata taarifa kubwa hasa kuhusiana na Yanga na Simba ambao kuna taarifa kuhusiana na kucheza na APR. Sasa tunaungana moja kwa moja na mwenzetu Clever Kazungu aweze kutuambia kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea. Ni nini ambacho kipo mpaka dakika hii kati ya Simba na Yanga kuelekea katika michezo ya Kagame, lakini pia kimataifa. Nasikia APR inahusika na masuala hayo, lakini ukiachana na hayo pia nasikia APR imeleta kocha mpya mara baada ya kufukuzwa kwa kocha mwingine. Taarifa hizo zikoje?
mambo vipi? Habari za da
Clever Kazungu hapa da, tuko vizuri kabisa na tumekutafuta ili tuweze kupata taarifa kutoka huko Rwanda. Kuna taarifa kuhusiana na Yanga lakini pia Simba, lakini kabla ya yote hayo kuna taarifa kuhusiana na kocha mpya APR wamemleta hapo. Hizo taarifa zikoje?
Kigali. Kuhusu habari za michezo, wakati rais wa APR, tunapenda kumuita rais, lakini APR wanatumia mwenyekiti. Rais wa APR kanali wa jeshi Richard Karasira, wakati anampokea kocha mpya wa APR Darko Novic, raia wa Serbia. Ni kocha wa viwango, amewahi kufundisha timu za Afrika Kaskazini, ameifundisha timu ya Entente Setif ya Algeria karibu miaka mitatu. Miaka hivi karibuni alikuwa anakifundisha US Monastir ya Tunisia, ilikuwa kundi moja na Yanga, watu wanakumbuka kombe la shirikisho, na ndiye alikuwa kocha mkuu wa US Monastir wakati anacheza shirikisho, kwa sababu alicheza wakati Yanga anatolewa na El Hilal ya Sudani, US Monastir walitolewa na Al Ahly ya Misri, ndio wakashuka shirikisho. Kwa hiyo Darko Novic ndiye kocha mpya wa APR kwa sasa. Tetesi zinasema kwamba atakuwa analipwa mshahara wa dola 30,000. Ni tetesi, timu haijaweka wazi mshahara wa mwalimu. Ni baada ya kumtupia virago Mfaransa aliyekuwepo. Alikuwa na mkataba wa msimu mmoja tu. Mara ya kwanza kihistoria ligi ya Rwanda timu kutoa ubingwa bila kufungwa. APR msimu uliopita 23-24 APR imetoa ubingwa mara ya kwanza katika historia ya Rwanda timu kutoa ubingwa bila kufungwa. Tanzania nafikiri ni mara 4, Yanga mara 2, Azam mara 1 na Simba mara 1 kutoa ubingwa wa ligi kuu bila kufungwa. Lakini pamoja na hayo alionekana ni kocha msumbufu sana. Hashauriki, yani kocha kufanya kazi yake vizuri kama timu inakuweka katika mazingira mazuri na ufundishaji wako lazima uwe na ushirikiano, niseme hivyo, na viongozi walishindwana, na hasa baada ya kufungwa bao 6 na Pyramids ya Misri. Kulikuwa na sababu kutoka na japo alitoa ubingwa bila kufungwa, lakini viongozi hawakuridhika na ufundishaji wake. Yani ndiyo hakufungwa, lakini Real Madrid waliwahi kumfukuza Capello, sema kwamba timu imetoa ubingwa lakini ilikuwa haichezi vizuri. APR nao baada ya kutathmini msimu wake Froger wakamtupia virago. Sasa juzi wakati mwenyekiti wa APR Kanali Richard Karasira akimpokea kocha mpya, walikuwepo waandishi wa habari, akawaambia katika mipango ya APR msimu huu au maandalizi ya msimu itacheza mechi mbili za kimataifa, mechi mbili kubwa na timu za jirani. Sema kwamba mechi moja Dar es Salaam, nyingine itachezwa Kigali. Kumbe Simba Day itacheza na timu ya APR mjini Dar es Salaam. Pia APR itacheza mechi ya kirafiki na timu ya Yanga, na APR pia nao wakipima wakitesti mitambo Kwa sababu APR msimu huu itasajili wachezaji sio chini ya 8 wa kimataifa ambao ni wenye viwango kabisa. Wengi wao nasikia watatoka magharibi. Bado APR haijaanza kutangaza wachezaji wapya. Kwa hiyo katika kutesti mitambo APR imeomba kucheza na Yanga Kigali na Yanga wamekubali, kwa sababu rais sio tetesi, rais wa timu mwenyewe ndio alisema. Kanala alisema kwamba mechi mbili za kirafiki. Kwa hiyo ukiacha kwamba APR wako wanafanya mazoezi sasa hivi kujiandaa na mashindano ya CECAFA Kagame Cup, lakini kuna mechi hizo mbili mwezi wa 8, tarehe ambayo haijatajwa. Kwa hiyo Watanzania wajue kwamba wajiandae na hii timu ya kijeshi. Muda mrefu ilikuwa miaka mingi zaidi ya 10 APR ilitumia wachezaji wazawa tu, kiwango chake kikawa kimeshuka kimataifa zaidi, na ndio maana sasa hivi wameamua kuwekeza nguvu nyingi kwa wachezaji wa kimataifa, kwa makocha wenye viwango wa kigeni, kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwenye kiwango kizuri na kuhakikisha kwamba inafika mbali kwenye mashindano ya CAF Champions League. Sio tu makundi, hapana. Timu inapambana kufuzu makundi, lakini ikibidi kucheza hata nusu fainali. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga ambao walikuja Kigali wanaweza karudi, na kwa wale ambao hawajawahi kufika Kigali wanaweza wakaambatana na Yanga kwa mechi hiyo ya kirafiki. Mwaka jana ilisemekana kwamba APR ilikuwa na mpango wa kuleta Horoya au timu nyingine kubwa zaidi, lakini kuna wakati tunasahau kwamba timu kubwa pia kuzipata si rahisi kwenye siku ya kuweza kupima wachezaji wako. Kuna timu hata timu za taifa. Leo Taifa Stars haiwezi kucheza na Nigeria au Amavubi ya Rwanda. Sio rahisi kucheza na Nigeria mechi ya kirafiki au mechi au Ivory Coast. Kwanza mpaka uwalipe. Mashabiki wanafikiri ni rahisi kwamba Simba Day unaweza ukampata Al Ahly ya Misri, haiwezekani. Si ajabu unaweza kuambia lipa milioni ya dola. Nakumbuka wakati Al Ahly wanatimiza miaka 100 2007 walilipa kiasi kikubwa ambacho sikumbuki, wakilipa timu ya Barcelona kukubali kuja kucheza mechi ya kirafiki Misri. Haiwezekani timu kubwa kuzipata kirahisi kwa mechi za kirafiki. Kwa hiyo iwe kwa Yanga iwe kwa APR itakuwa ni mechi ya upinzani kwa mechi hizi mbili za kirafiki za kimataifa. Hizi timu zimecheza Mapinduzi Cup Zanzibar, APR ikaifunga Yanga 3-1. Lakini Yanga ilikuwa na kila sababu ya kwamba kufungwa mechi ile, wachezaji wa Yanga silaha zao kali tegemeo hazikuwepo. Na ndio sababu ya kwanza, na kila mmoja alisema inawezekana kama Yanga haina Pacome, haina karibu kikosi first 11 yote ya Yanga haikuwepo. Simba ilikuwa nakosa wachezaji wachache, kina Chama, kina Kibu ambao walikuwa timu ya taifa. Nafikiri ilikuwa nakosa wachezaji watano, ikatoa sare na APR bila kufungana kwenye kundi. Lakini safari hii kila mmoja atakuwa na testi mitambo yake kabla ya kuanza mashindano ya ligi ya mabingwa. Yanga na Simba hawataanzia mechi za awali, lakini APR itaanzia mechi za awali. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwamba baada ya CECAFA Kagame Cup mwezi wa 8, tarehe ambazo hazijawekwa wazi, Simba na Yanga zitajipima na APR Kigali, uwanja wa Amahoro. Amahoro ni amani. Yaani uwanja wa Amahoro Kigali baada ya kuupanua kwa sasa ni kama uwanja mpya, uwanja wa kisasa ambao wanasema unaweza ukachezewa mechi hata ya kombe la dunia. Ndo watu wengi walikuwa hawajui kwamba sisi tunaziona mechi tunafikiri kwamba hazina tofauti, kumbe zinazidiana sana. Kuna viwanja ambavyo haviwezi kupokea mechi kama ya kombe la dunia, mechi kubwa au mechi ya kombe la Ulaya, Euro mfano, mechi zinazidiana uzito. Kwa hiyo Amahoro kwa jinsi yalivyotengenezwa na wakaguzi waliofuatilia wanasema hata mechi moja ya kombe la dunia inaweza kuchezwa uwanja wa Amahoro. Umegharimu milioni 170. Kwa hiyo mechi itapigwa pale APR na Yanga. Na kama kawaida uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unaingiza mashabiki 60,000, Simba na Yanga, Simba Day mechi itapigwa pale Simba na APR. Kila mmoja, hakuna mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kila mmoja atakuwa anataka kushinda, kuhakikisha kwamba Simba atakuwa na kocha mpya japo hajatangazwa. APR kocha ameshatangazwa, raia wa Serbia.
Wachezaji wapya ndio wanasubiriwa. Kwa hiyo kutakuwa na Yanga wachezaji wapya bado hawajatangazwa. Kwa hiyo bado kuna watu kujua ni wachezaji wapi Simba na Yanga watawasajili. Pia wachezaji 8 wa kigeni ambao APR na wasubiri kuwaleta kwa sababu ligi ya Rwanda wachezaji wa kigeni ni wanatumika wachezaji 8 tu. Lakini unaruhusiwa kuwa na wachezaji ni kawaida ni 6, lakini sasa hivi wataongeza wachezaji wawili wa kigeni, itakuwa ni wachezaji 8. Unaweza kuwa na wachezaji 12 lakini kwenye mechi ukitumia wachezaji 8 tu. Kwa hiyo maandalizi ya msimu ujao, kuna Simba na APR, kuna Yanga na APR.